Wito ni maisha ambayo Mungu amekuitia kuyaishi hapa duniani. Wito unaanza Mungu anapokuchagua. Nini kusudi kuu la wito wetu kama Wakristo? Sasa hapo ni jumla, kuanzia naokoka leo mpaka askofu mkuu wa namna yeyote. Funga hapo katikati, sijui mashemasi, sijui wahudumu, sijui wazee wa kanisa, sijui wachungaji, mitume, manabii, sijui washirika, sijui mhudumu wa namna gani, sijui yote yote wote, mradi uko ndani ya kanisa. Huo ndio wito wako mkuu, na malengo yake ni mamoja, makusudi ya huo wito ni mmoja. Haleluya! Nini kusudi kuu la wito wetu kama Wakristo? Sasa hapo ni jumla, kuanzia naokoka leo mpaka askofu mkuu wa namna yeyote. Funga hapo katikati, sijui mashemasi, sijui wahudumu, sijui wazee wa kanisa, sijui wachungaji, mitume, manabii, sijui washirika, sijui mhudumu wa namna gani, sijui yote yote wote, mradi uko ndani ya kanisa. Huo ndio wito wako mkuu, na malengo yake ni mamoja, makusudi ya huo wito ni mmoja. Haleluya! Na hicho kitatusimamisha sasa mbele za Mungu kama tumelitimiza. Kama ulikuwa na wito mdogo, hilo nalo utauliziwa ndani ya wito mkubwa. Haya, tunataka kufahamu wito wetu mkubwa. Tunataka kufahamu kanisa. Hebu tufungue wito. Tuliitwa ili nini? Kwa nini tukaitwa? Yaani kwa nini tuliitwa? Wito wetu nini? Nini malengo ya wito wetu? Tufungue waraka wa Petro. Tunafikia mwishoni hata hivyo. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni ule mlango wa pili. Mlango ni ule wa pili. Nasoma mstari wa 8, lakini twende pamoja kwa sababu kuna sehemu nitakuomba nyie ndio msome. Anasema tena, ningependa ningeanzia juu kidogo, lakini anaongea habari za Yesu, lakini mstari wa 7 anasema, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu, na kwamba na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Sasa ule mstari wa 9 naomba sasa tusome kwa pamoja. Biblia zetu ziko wazi? Okay. Tusome mstari wa 9. 1 2 3 go.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya. Kwanza anatueleza, ameanza kwa kutueleza sifa zetu. Amen. Ameanza kwa kusema kwamba bali ninyi ni mzao mteule. Sifa ya kwanza, sisi ni wazao wateule ndani ya Kristo. Ukuhani wa kifalme, sisi ni makuhani na wafalme. Taifa takatifu, maana sisi tumetengwa. Taifa la Mungu lililotengwa kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Watu wa miliki ya Mungu, maana yake ni mali miliki. Mungu ana hati miliki juu yetu. Biblia inasema ametununua kwa gharama gani? Kwa damu yake mwenyewe. Haleluya. Tumeona hizo sifa nne. Baada ya hapo anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyefanya nini? Aliyefanya nini? Ukishaitwa inakuwa nini? Ukishaitwa unaitika nini?
Kwa kama alituita manake huo ndi nini? Wito. Sasa anasema aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sasa ngoja nisome sasa Viswahili vilaini kidogo. Viswahili vilaini nitaacha hii ya kusema bali ninyi mteule, nitaenda watu wa miliki yake Mungu, nitaishia hapo. Anasema, inaendelea, anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Sasa Kiswahili cha neno ameweka vizuri zaidi. Hebu mnisikize nisome Kiswahili cha neno. Kanisa tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Hebu nisikize nisome mstari huu Kiswahili cha neno muelewe vizuri. Anasema lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa, haleluya, mlioitwa ili. Umeshaona lile neno ili, nalo lipenda lile. Ukishaona ili, jipange, ni sababu ya kuitwa kwako. Amen. Ukishaona mlioitwa ili, maanake unaelezwa sababu ya kuitwa kwako. Kwa hiyo anasema mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya, tumshangilie Mungu. Jamani, huu wito ni mzuri. Sasa nitakupitisha kwenye Biblia moja imeufafanua huo mstari, hiyo ya kutangaza sifa. Angalia kule amesema kutangaza fadhili zake. Hapa amesema kutangaza sifa zake. Unajua inaonekana kama ni wito mdogo sana eh? Sasa ngoja tupite kwenye lugha yake sasa. Naenda kumalizia. Kuna Biblia moja inaitwa Amplified. Nitaanzia hapo kwenye upande wa wito. Nitasoma na kutafsiri tafsiri rahisi. Anasema God's own purchased special people. Watu wa miliki ya Mungu. Yaani nimeanzia hapo ili tuingie. Watu wa miliki ya Mungu. That you may set forth the wonderful deeds and display the virtues and perfections of him who called you. Maana yake kwa maana rahisi. Anasema aliyetuita ili tuweke kwenye mabango. Haleluya. Tuweke kwenye mabango matendo makuu ya Mungu. Tuweke kwenye mabango utukufu wa Mungu. Tuweke kwenye mabango utimilifu wa Mungu. Tuweke kwenye mabango ukamilifu wa Mungu. Kwenye mabango maana yake nini? Sisi wenyewe ndio tuwe mabango. Haleluya. Watu wakituangalia waone bango la utukufu wa Mungu, waone bango la utimilifu wa Mungu, waone bango la uzuri wa Mungu, waone bango la nguvu za Mungu, waone bango la uponyaji wa kimungu, waone bango la pendo la kimungu, waone bango la uzuri wa Mungu. Wanatuangalia hivyo. Hebu tumshangilie Mungu kama tumeelewa. Haleluya, haleluya. Tutalifafanua kadiri tunavyoendelea. Hebu simama pale ulipo. Hata kama hujaambiwa kuwa mchungaji, una wito. Ngoja, mchungaji kabla hajawa mchungaji, wito wake ndio huo. Askofu kabla hujawa askofu, wito wako ndio huo bado. Mzee wa kanisa kabla hujawa mzee wa kanisa, wito wako ndio huo. Watu wote tulioitwa, wito wetu ndio huo. Kutokea katikati ya huo wito unapewa na mwingine wa mchungaji, unapewa na mwingine wa mzee wa kanisa, unapewa na mwingine sijui mwimbaji, lakini uimbaji haujitengi na ule wito mkuu. Haleluya. Kwa neema ya Mungu tutaendelea kuelewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hebu tuende tumshukuru Mungu, ongea na Mungu kile ambacho amekupa kukiona kwa hii neno la leo la kwamba matunda ya wito. Kila wito una matunda. Tumeona mfano michache, lakini kila wito wote ulio katika maisha yako una matunda, una wito. Mungu hata kama amekuita ukamfanya biashara fulani, ni wito. Kama ni Mungu amekuita, una matunda, una matokeo, una mambo Mungu analenga. Mungu amekuita ni mtaalamu fulani, ni dokta, ni engineer, ukakuta umeweka sehemu fulani, umeweka kwenye shirika, likampuni, Serikali, ni wapi wapi wapi. Kama ni wito pale haupati tu mshahara, pale haupati tu cheo, lakini kuna namna ambavyo pamoja na kuwa bango kama wito wa ujumla, lakini kuna namna ambayo Mungu anakutegemea huo utaalamu wako unafanya kitu fulani cha kiwito. Haleluya. Hebu ongea na Mungu kwa kile ambacho ameongea na wewe kwenye neno hili, na uendelee kusimama. Jambo la muhimu ili wito wako uimarike, uelewe vizuri pasipo tashwishi, maombi ni moja, kutembea na neno namba mbili, na kutembea na Roho Mtakatifu. Vyote viko pamoja, hakuna cha kuacha. Hebu.